Wanaonipiga mahesabu vimegongana vichwa, watapata tabu, mimi na bidii za mchwa. Mlishavunja chungu, huwa iniongele machungu, nibajuka chungu mjonja kapata nafuu.
Sawa sawa.
Alisema bilionea ni Mungu kwa alabi na wanukuu na weza mzima na richiri walonifunza kuzibugi Mandela na ABD. Sitaki mkata mwitu wala mtakatifu, maana roho alojaa kwangu ni mtaka vitu. Hii si pena na ngoma za tamaduni bro, ingia vyovyote hata ukivaa ulichofanya hongera sana, ila cheza chini. Thamani ya hii babu imeshinda madini, yani back to back wanangu hamtoamini, na mwaka huu lazima kiwake mjini.
Radio 47.
Boda. Wanangu boda. Boda. Wanangu boda. Nimewavukisha boda.
Yo!
Yeah man.
Wache tupige basi baba.
Sawa.
Machizi sikusoma nao, tulikutana mtaani, sikucheza nao, wanajileta kubwani. Mwenyewe nimejipanga na ushauri gani, idea za kishamba, mara tijenga nunua shamba, mbone mko ovyo, kwani nitazikwa navyo kama akili nywele bugi shakwa na nyingi dawa ya pesa misela ni watoto na mitungi. Kama bata sijivungi, shushu na mirungi, Jumatatu Ijumaa niko mshale na saa kipi hapo mwashangaa 03 mpaka da da.
Bwana we.
Yes.
Hebu sikia tena mpaka again ndani ya 103.0. Ni bwana ni show la kibabe kabisa Base 47 kila siku ya wiki vibe sana. Saa 3 mpaka saa 9 kama unavyosikia pale mwanangu anachapa ma punchline fulani kinyama sana. Yaani bwana kile kitu kimoja ambacho nampenda sana pale kwake bwana mshikaji anajua kucheza na maneno sana pale. Boogie Billion, mambo vipi?
Yes, popo wanaambia sawa vipi?
Vibe sana mwanangu. Inakuwa kwaje eti yani?
Huwa ni Mungu mbele.
Kabla tuanze mahojiano.
Yes sir.
Davo, kile kibao ambacho kinatoka pale wana nataka ukirejeshe pale nyuma kidogo tu. Kuna mshikaji pale amechapa line fulani anasema kwamba machizi sikusoma nao.
Tulikutana mtaani.
Tulipatana mtaani.
Yes.
Hiyo line fulani mwanangu inakuwa kwaje? Maana nimeisikia sehemu fulani.
Hip hop sana, nakubali msanii yote wa hip hop mwenye anafanya poa.
Unamkubali Fid Q? Au sio?
Yeah.
Maanake kuna line fulani pale, kuna kibao fulani cha Fid Q kinajulikana kama Sihitaji Marafiki.
Sihitaji marafiki, yeah.
Kuna mahali pale Fid Q anasemaje?
Akimpatia collab mwanadada fulani.
Aisee, kuna mahali pale Fid Q anasemaje? Anasema jamani, kwa bwana siwahitaji marafiki,
Labda mkitokea
labda wakitokea wawili, aje mmoja wa kuongea naye na mwingine wa kumwongelea.
wa kumwongelea yeye
Alafu pia kuna line fulani pia Fid Q anasema kwamba machizi sikusoma nao tulipatana tu ukubwani.
mtaani. Udogoni sikucheza nao tulikutana.
Udogoni sikusoma nao.
Mchizi kusoma nao tulikutana mtaani.
I see.
Udogoni sikucheza nao tulikutana tu.
Ehe.
Yeah, ndio hivyo yani, chuma kwa chuma haimezeki.
That is it. Chuma kwa chuma imezeki.
Yes sir.
Yaani bwana kama ndo unavyosikia pale chuma kwa chuma kimezeki. Mchizi fulani hatari sana, machizi hatukusoma nao tumepatana tu ukubwani. Katika line zake nyingi pia ambazo anasema pia nami kama rais wa vijana bana kuna pancha fulani ametaka pia nikueleze. Ya kwamba na mshikaji katika wale machizi ambao hujasoma nao patana nao ukubwani. Wapigie sana mstari manake bwana ni rahisi sana kuwapata machizi wakati umetiki. Na wale mengi ambao unapatana nao pale ukubwani wakati umetiki wengi ni feki. Au sio mshikaji?
Sana sana. Yeah.
Unachukuaje bwana kile kipindi ambacho
Ndio naambia mna ushauri gani idea za kishamba? Mara eti jenga, mchizi nunua shamba. Mbona mko ovyo kwani nitazikwa navyo? Kama akili ni nywele nishakuwa na nyingi sahii. Dawa ya pesa ya misele, dawa ya pesa ni misele. Sasa ni watoto na mitungi.
That is it.
Yes.
Unyama sana mzee.
Mwingi sana.
Chuma kwa chuma haimezeki.
Haimezeki. Waacheni watoto wazuri waje kwangu, kwa maana ufalme wa Bugi ni wao.
Huyu jamaa ni mjinga sana Davo.
Yeah.
Tunasemaje watoto wazuri waje kwako manake ufalme wa Bugi ni wako.
Tangu nizaliwe sijawahi kusota. Tangu nizaliwe sijawahi kukataliwa. Demu akinikataa mimi ana kasoro. Waacheni watoto wazuri waje kwangu, kwa maana ufalme wa Bugi ni wao.
Bwana tushamaliza show, tufunge mic twende zetu. Bwana tushapiga show Davo. Tufunge mic twende zetu baba. Tushapiga show.
Tushamaliza.
Tushamaliza show.
Tukafunge.
Sisi tushafunga show. Au namna gani Bugi?
Hapa
Haimezeki, chuma kwa chuma.
Davo, tushapiga show mzee.
Hapa naambiwa mistari hiyo machizi tu kusoma nao ilitokea Sijui ni kama ulisikiza mwimbaji Fid Q
Yeah,
Aha.
na Yvonne Mwale, ile ngoma yao inaitwa Sihitaji Marafiki.
Fikirio.
Sihitaji marafiki.
Eh.
Tayari bado tulikuwa tushatajia. Ila bwana wajua kwamba siku zote kwamba tunasema kwamba jipya sana hapa chini ya jua alipo.
Yeah. Yeah, alafu hiyo ni kama ku appreciate mtu unamkubali.
Ni ku appreciate pia yule msanii ambaye unamkubali.
Yes. Ah.
That's why mara ya kwanza kipindi naingia nilikuwa nakuuliza kwamba kama unamkubali sana Fid Q.
Sana.
Kuna wasanii wengi sana wa hip hop mwanangu hapo, kuna tunapozungumzia wasanii kama hip hop tuna Kalamoto kutoka pale Mombasa.
Yeah.
Tunamzungumzia msanii kama Billion Boogie sasa hivi yupo naye hapa studioni.
One of the best rappers na Africa.
Vipi msanii fulani ambaye unamkubali sana humu nchini wa hip hop nani?
Kalamoto nishawahi kumtaja, kuna kibao hapo itoka Kalamoto wacha waongee. Huwa na appreciate.
Nachaongee. Aha.
Umenipata?
Nakupata.
Wasanii wenye nawakubali Khaligraph Jones, umeelewa? Na kila mmoja anamkubali kulingana na sehemu yake. Wote wanajua, lakini kila mmoja anamkubali kwa sehemu yake.
Au sio? Unyama sana. Au sio mzee?
Si kila kitu utakuwa unaweza wewe.
Khaligraph Jones unamkubali kwa kipengee kipi hasa?
Na kubadilika. Umeelewa? Anajua watu wanataka nini.
Ndio.
Katika verse moja, unaona Billion Boogie inavyo change katika verse moja, naweza piga flow tofauti katika verse moja. Ndio Khaligraph anafanya
Kalamoto unamkubali kwa kipengee kipi?
freestyle na kujiamini. Yaani katika freestyle kuna mtu ana freestyle lakini maneno hayaeleweki. Kalamoto anachokiongea anaweza tena akakifanya ngoma baadaye. Kwenye freestyle.
E bwana, kumbukumbu ikumbukwe bado ipo hai, tuliacha pombe siku hizi ni maji na divai.
Yes sir. Hey, yaani katika freestyle uweza sema yuajiongelea, lakini ukinukuu yale maneno uweza yafanya ngoma.
Ehe. Au sio?
Yeah.
Cannibal, Khaligraph Jones, Kalamoto, nipe moja yako moja mzee.
Kila mmoja ana sehemu yake. Kwa hivyo kuwaweka hao watu mwanzo, hao watu kuweka sawa haiwezekani. Kila mmoja yuko kivyake.
Haiwezekani.
Kila mmoja yani wote ni wanyama, lakini yule ni wa mitini, yule ni wa uwanjani, na yule ni wa kutambaa. Sijui
Wanangu mkali huyu tutapiga show Davo. Mimi nikueleza. Yaani bwana ndo vile tumeanza show kinyama sana mwanangu. Hata sijaanza pengine mambo fulani fulani bwana pale sijui Billion Boogie vipi.
Yes sir.
Eh bwana umesafiri kutoka Kilifi.
California mpaka huku nimepata interview tu peke yake. Wasanii tujifunze. Yes, nimepata interview peke yake.
Kutoka Kilifi.
Na sikuja piga picha bro. Sikuja shangaa magorofa. Nimekuja kufanya interview.
Mimi naambia washikaji vipi?
Yes.
Eh bwana usiombe picha. Acha watu waombe picha na wewe.
Nakwambia hapo nje hatukuomba namba, mheshimiwa ameomba namba.
Si unaelewa tena mzee? Ehe. Au sio tena?
Umeelewa?
Vibe sana.
Hapo nje kuna mheshimiwa chini ya maji, umeelewa te? Lakini yeye ndo ametaka namba.
Eh bwana ni show la kibabe kabisa wanangu, tunakwenda pale break. Tukirejea of course ni unyama sana kama unavyosikia pale na mshikaji Billion Boogie.
Cheki ni chuma kwa chuma, chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma akifanyaje?
It's your boy Black Nobody. Billion Boogie Majojo aka Unixology, one of the best rappers na Africa, mzidi maarifa, kila cha afya na chakula nana changu mkilo nakufa. Jifaa shindano nusu ni bugu utapiga chafya. Haimezeki hii ni chuma kwa chuma hii.
Chuma kwa chuma mwanangu akimezeki 103.0. Yaani bwana tukirejea pale baadaye katika second hour yetu na make sure bwana kuna kitu kimoja ambacho napenda sana kupata ndani ya Base 47 na isema manake ni show la kibabe. Lazima nimfanye pia mwanangu Billion Boogie ahisi ubabe fulani. Lazima nimpige pale mwanangu maswali fulani kichizi. Lazima pia bwana nimtafute nimuwinde fulani kistaili fulani, lazima nimchokoze chokoze. Na ndio vile bwana atakuwa napiga pale naye story, pia nitakuwa nakupa pale nafasi ukaweze kusema na yeye kupitia namba zetu za simu 0793047047, namba zetu bwana za simu zipo wazi, utakuwa unapiga pale simu 24047 namba yako bado utakuwa unatuma pale message yako fupi, alafu tutakuwa tunaisoma. Na pia pale katika mitandao unaweza ingia pale tupige pale nawe story vipi. Instagram ingia bwana pale @radio47_KE, pale Facebook Radio 47 KE, pale Twitter of course ni Radio 47 Kenya. Alafu bwana nami pale katika mtandao wangu pia pale unaweza ingia pale Instagram Manucho the Young Baller. Manucho the Young Baller pale Facebook, Manucho the Young Baller Twitter, Manucho the Young Baller TikTok na DJ Davo kote kote pale katika mitandao. Alafu itakuwa ni vibe fulani hatari sana. Billion Boogie na kwenda pale mapumziko kidogo, tukirejea mwanangu ni unyama sana. Chuma kwa chuma hakitamezeka mzee.
Haimezeki.